الله أكبر الله.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, maashara assaimina wassaimat, kwa baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala antupatia tena fursa nyingine kwa umri wetu kuweza kuidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Biidhnillahi ta'ala, katika siku hizi tukufu za Ramadhan itakuwa tukiendelea na hizi majalisi zetu ambazo tumezipea jina 30 darsan liman adraka Ramadhan, masomo 30 kwa yule ambaye kwamba ataidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, mal ayat wal ahadith, tukiangazia katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na topic yetu ya leo itakuwa ni ikhlasu niyati lillahi ta'ala, kutakasa nia zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Istiqbalu Ramadhan binniya alkhalisa, kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa nia ambayo kwamba imetakasika. Unaipokea Ramadhan kwa lengo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na lengo la kufanya maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazika makataziko ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika amali zote za waja hulipwa kutokana na nia zao ambazo kwamba wamezifanya. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja atalipwa kama vile alivyonuia. Falidhalika a'mal binniyat, matendo huenda kwa nia, na wewe tia nia njema ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mmoja ana alilonuia na atalipa kama vile alivyonuia. Nuia kufanya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukifanya hili jambo la kupokea mwezi wa Ramadhani kwa ikhlas na kadhalika ukafanya matendo yake kwa ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala atakuandika katika wale watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu. Hadithi kama vile hii ameipokea Imamu al-Bukhari wa Muslim. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.